Ya hapa nataka kuongea vile watu nyeusi wapendi vitu zao. So hapa watu na support mambo ya Arsenal na njia nyingi. Mtu ameweka hivyo, ameweka hiyo ingine imepita hapo. So huwezi ona watu wote hao ni wa Kenya. Huwezi wana support club yoyote hapa Kenya. Si lazima support Gor. Kwa sababu Gor unasema ni watu wa kurusha mawe. Support ile ingine ya kurusha pesa. Tuko na timu nyingi, angalia. Wana market timu za nje, club za nje, watu za nje. Hii ndio nasemanga ni kuramba matako ya wazungu, ndio hizi. Wanapenda vitu ya wazungu kuliko vitu zao. Wanapenda vitu ya watu weupe kuliko watu nyeusi. Hii ndio sasa kuramba matako ya wazungu, ndio hii. Ukiulizwanga kuramba matako ya wazungu ni gani hii? So hii ni kumarketing, una market Arsenal, una market Man City, una market Liverpool, una market Man City, una market Manchester United, una market Everton. Yaani timu za nje una market. Hapa Kenya tuko na timu zetu. Tuko na local club zetu. Tuko na LFC, tuko na Gor, tuko na Moroni, tuko na Sony, tuko na Tusker, tuko na Ulinzi, tuko na sijui naitanga aje, tuko iko nyingi. Tuko nyingi. We chagua moja unataka. Chagua moja. O kama unaona zote ni nabo kwa sababu ya Kenya tuko kabila, nyinyi kwenyu tengenezeni yenyu ya kabila basi. Tengeneni yenyu natoka area zenyu. So angalia vile Wajaluo na proud na mambo yao, angalia.
Leo ni siku ya furaha sana. Timu kubwa mbili ziko zinacheza. Kwanza kabisa tunaingia pale Kasarani tuangalie timu kubwa Afrika inaitwa Gor Mahia Kogalo ikipiga AFC Leopards. Alafu tukimaliza tunaenda pale Loft kuangalia tena timu nyingine kubwa inaitwa Manchester United ikimaliza mtu. Leo ni siku ya furaha sana. Timu kubwa mbili zinapigana. After party yote iko wapi? Iko The Loft Lounge leo usiku. After party Loft Lounge.